E bwana, tarehe 8 ya mwezi wa 8 Simba Day na masurprise kibao, ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza namna hiyo kubwa zaidi. Simba kama vile na wao wameamua kujibu mapigo kwenye siku yao kubwa hii ya Simba Day Uhuru. Hivi tunavyozungumza, taarifa zinaonyesha mambo yako vizuri, na tutakuletea picha, video, nini hasa ambacho kinaendelea kujili pale uwanja wa Uhuru ulioko Dar es Salaam, Tanzania. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini Simba ikumbukwe walishawahi kuposti jezi namba 6 na wamesema surprise kubwa inafanyika leo kwenye kilele cha Simba Day kwenye uwanja wa Uhuru. Ni nani? Surprise ni hipi? Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha, inasambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matilio ya chenga chenga, pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri utaipata kutokea kwetu bure kabisa, popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu, au piga simu nambari 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Ukipiga tuzungumze kuhusiana na mabati, tuzungumze kuhusiana na kutangaza biashara yako kama unahitaji kwenye platform zetu. Mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana Pass Master, uko vizuri?
Ya, niko vyema kabisa
Tarehe 8 ya mwezi wa 8, leo ni 8 8
kabisa, sikukuu ya wakulima.
kabisa. Na sisi hapa Mwanza Tanzania leo ndo tunamaliza maonyesho ya 8 8 kwenye viwanja vya Nyamahongolo pale lakini tutatarajia kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya majukumu mengine, lakini taarifa kubwa pale Dar es Salaam ni Simba Day na wenzetu wako pale tayari kutuwakilisha na sisi pia tunarusha matangazo kutokea hapa Mwanza.
Yes. Ya. Kabisa kabisa.
Nini hasa ambacho nakiona kabla tujakwenda kwenye surprise kubwa? Ikumbukwe pia matajiri wa klabu ya Simba akiwemo Mo alipost pia namba 6, tafsiri yake pia leo kuna big surprise pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, leo ni sikukuu ya wakulima, lakini pia ni sikukuu ya wana Simba, Simba Day.
Yeah. Okay.
Na Cisco, katika mtiririko wa matamasha haya ya vilabu, Simba ndiye muhasisi wa kuanzisha matamasha ya hizi siku za timu.
Yeah.
Kwa mfano siku ya Simba Day, sijui wiki ya wananchi, sijui siku ya Coastal Union na siku zingine nyingi za vilabu vingine Tanzania, si ndio? Ni mfululizo ambao Simba wameshakuwa na muda mrefu sana wakifanya haya matamasha. Lengo hasa ni kwa ajili moja, kuwakutanisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba, kwanza kwa kuanza kusherehekea siku yao, lakini pili kuanza kukaribisha mwaka ama msimu mpya wa ligi unaoanza.
Yeah. Yes.
Katika kukaribisha huo msimu huwa kunaambatana na kutambulisha wachezaji wao ambao wataitumikia klabu ya Simba kwenye msimu husika. Kwa hiyo Simba imekuwa na mtiririko huo, lakini pia imefanya vizuri katika matamasha mengi sana ambayo yamepita. Lakini kubwa zaidi mwaka huu Simba wanasherekea kutimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936. Kwa hiyo msimu huu wanakuwa na sherehe mbili.
Mbili.
Moja, kusherekea miaka 90, pili siku yao ya Simba Day. Kwa hiyo leo ni siku kuu ya mnyama, leo ni siku ya wanasimba kufurahia, leo ni siku kuu ya wanasimba kuenjoy, leo ni siku kuu ya wanasimba kuona vifaa vyao vipi ambavyo vitaenda kutumika msimu mpya wa 2026 2027.
Okay. Kwenye surprise Simba wamesema leo pia kuna surprise kubwa pale. Unafikiri ni surprise gani hiyo ambayo wananchi wa Tanzania kwa ujumla wanatarajia kuiona ikiwemo wana Msimbazi wenyewe? Ni surprise hipi ambayo harufu yako inanusa pale Msimbazi leo?
Yes, kwenye taarifa zangu za kiudukuzi nimejaribu kusensi na vyanzo vyangu hasa vya ndani kabisa vimenipa taarifa ambayo binafsi ilinishtua Bwana Cisco. Ilinishtua, lakini kwangu mimi hii kitu nishawahi kuisema before, nadhani tulizungumza kuhusiana na Simba walikuwa wanahusishwa na mchezaji mmoja kiungo wa chini Mamadou Lamine Camara, jezi pia naye anavaa namba 6.
Namba 6, okay.
Lakini pia Simba wamehusishwa sana na Faisal Salum, si ndio? Hao ndo sehemu ambayo tunaanza kuweza kuanza kujaribu kutengeneza kile ambacho pengine inaweza ikawa leo surprise kwa Simba. Lakini vyanzo vyangu vya ndani kabisa vimenithibitishia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa Mamadou Lamine Camara kuwa surprise ya leo kutambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ikumbukwe Mamadou Lamine Camara ni kiungo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya RS Berkane pale Morocco, lakini msimu uliopita dirisha dogo alisajiliwa na Al Ahly ya pale Al Ahli Tripoli ya pale Libya.
Okay.
Nadhani unajua na unatambua kwamba hali halisi ya nchini Libya na soka lake kwa ujumla. Mamadou Lamine Camara anahitaji changamoto ambayo pengine itamfanya aonekane zaidi na zaidi hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Na kwa sababu Simba wana uhitaji wa kiungo pase ambaye anaweza akaenda kutengeneza balance ya timu kwenye eneo la kiungo pamoja na Yusuf Ali Kagoma, Kelvin Nashon na Daudi Semfuko. Anatakiwa awepo kiungo, tunazungumzia kiungo mwenye ari, kiungo mwenye uwezo wa kuweza kudictate tempo ya mchezo kuanzia chini, kiungo mwenye klasi ya A barani Afrika. Mamadou Lamine Camara anaingia hapo. Kwa hiyo pengine kwa taarifa nilizozipata na kwa kile ambacho mimi nilianza kuifuatilia hili saga la usajili la Mamadou Lamine Camara, naona dhahiri shairi inaweza ikawa ni surprise ya leo kutambulishwa kwa Mamadou Lamine Camara kwenye siku ya Simba Day.
Yeah. Simba Day. Bana, hivyo ndivyo ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba leo wameianza siku yao vizuri kweli kweli, na hizi ndio taarifa ambazo tunakupatia wakati huu mambo yanavyoendelea pale katika jiji la Dar es Salaam na sisi tutarejea huko Dar es Salaam siku mbili kutokea leo, tuendelee na majukumu mengine pale studio, lakini kwa sasa tuko kwa Mwanza huku, lakini pia tunaungana na wenzetu wa Dar es Salaam waendelee pia kukupatia taarifa nzuri na kukuonyesha picha pamoja na video ambazo zinapata kuendelea hapo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa uwanja wa Benjamin Mkapa alimaarufu kama Lupaso, tanuli la moto. Mimi nikwambie tu ya kwamba endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa pia na Bad Quality. Lakini nikwambie tu Past Master tutaendelea kuwa naye hapa. Kuna taarifa pia nyingi za usajili ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jicho lake limeona nini, utakwenda kusikia hapa. Nyuma ya kamera Anko Vuma za la Busara, sina la ziada. Wailangika masalam.
Masalam.